Hauoneshi na hatimaye unakuwa wiki. Kuna mistari inakuwa miwili imekoza, unakuwa mmoja uko katika hali ya kawaida, mwingine unakuwa wiki. Maana ya wiki, mzigo uliokuwa ndani ya damu umekuwa mdogo sana, ndio maana inasoma wiki. Na hatimaye ukiendelea kuisafisha ule mstari wa kwanza unakuwa hauchori, unakuja kuchora mstari wa kwanza ambao unaleta uhalisia kuwa kipimo ni sahihi. Kwa maana hiyo mgonjwa huyu atahukumiwa kuwa ni negative. Sasa unaweza ukasema T.R.Msigwa hakufata au hafati mwongozo wa kisayansi. Nieleze ni kipimo gani cha kisayansi kinatakiwa tukifate ili tuweze kuhakikisha ubora na ufanisi wa dawa yetu, tofauti na vipimo ambavyo vinaotambulika, ambavyo na sisi na wagonjwa wetu wanatambua hivyo. Siku moja niliwahi kufanya safari Mkomahindo, katika hospitali iko pale Mkomahindo Masasi. Nikawa nafanya mahojiano na wagonjwa ambao wanakwenda kliniki pale kutumia dawa na kufuata darasa. Bahati nzuri watu wa pale wananifahamu vizuri na wananiheshimu vizuri kutokana na kazi niliwahi kuwafanyia. 90% ya ambao nimepata kuhojiana nao wana taarifa tu, viral load yao iko chini ya 20, iko kiasi fulani, lakini hawana kithibitisho kinachoonyesha kuwa viral load yao imepotea kwa kiasi gani au wanaelewa kiasi gani. Watakwambia tu faili lipo hospitali. Hili ni jambo muhimu ambalo ningependa kuelewa na kulifafanua ili kuweza kuona namna gani utaratibu huu tumeuzingatia na tumeufuata. Na kipindi nilichofanya kilichopita, tulichukua kadi kwa maana taarifa husika na maendelezo ya historia, ndio unaona faida ya dawa ya 4A9 inavyoleta tija katika mwili wa mwanadamu. Sasa nakwenda kuonesha video namna gani dawa ile inavyotembea, damu ile inavyotembea, haianzi kuchora pale mstari, inakwenda kuchora kwanza kwenye negative. Na huo ni ushindi mkubwa kutokana na dawa ambayo inatengenezwa na T.R.Msigwa na iliyosajiliwa na wizara yetu ya afya kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Nakaribisha challenge tena au hoja tena ili tuendelee kuzitolea ufafanuzi watu waweze kuelewa faida ya kutumia dawa ya 4A9. Unaona, kabla ya kusema chochote nisikose kuzungumza neno moja. Majira ya muda fulani nilikuwa nimepumzika, ndugu yangu mmoja daktari akanitumia clip ambayo inaonesha mchungaji wa dini akisema namna gani ukiwa na wazo zuri unatokea ndugu zako, watu wako wa karibu wa Afrika wenzako kukupiga vita ili usifanikiwe. Nikushukuru daktari kwa hilo, lakini ninafahamu hii ni vita kubwa ya watu kuwatoa watu kwenye utumwa wa maisha yao yote, kuwaweka kuwa huru. Kwa hiyo nilijua na ninafahamu, sina hofu kwa hilo. Nikupongeze kwa jitihada zako za kunishukuru au kuniombea au kunipa taarifa hiyo. Tumemwona ndugu yetu hapa, na bahati nzuri huyu ni daktari au anayosimamia haya ni daktari. Na leo amenitumia hela ya mbuzi kutokana na mafanikio aliyoyaona. Sasa hichi ni kipimo ambacho ndicho kinachotambua kwanza kuwa mtu huyu ni positive au ni negative. Sasa unaona yale maneno aliyokuambia T.R.Msigwa, damu imeanza kufika kwenye kuchora mstari wa negative. Tafsiri yake dawa iliyokuwa huku imeshindwa kudhibiti au kuwa na taarifa ya haraka. Na nguvu hii kwa upande wa wenzetu, mama mmoja alikuja kunitembelea pale ofisini akaniambia, baba, nimechoka kula karanga. Nimechoka kula karanga. Unaweza ukala karanga takriban miaka 30, miaka 20 au miaka 18, kwa sababu ninao watu wa namna hiyo, na marafiki zangu Uingereza wanaotumia dawa za Uingereza ni tofauti na dawa wanaotumia wa Tanzania. Ziko tofauti sana ubora wake na kila kitu chake. Lakini ndani ya miaka 20 anatumia dawa hizo, hajaweza kuvuka huu mstari, hajaweza kuvuka hata kidogo mistari yote miwili, mpaka kunitafuta mimi kwenye mitandao ya kijamii ndio akaja kuona namna gani anakwepa hichi kitandawili na kuwa huru na kuweza sasa kufurahia maisha mapya baada ya kutoka kwenye minyororo ambayo inasemekana haina namna ya kuifungua.
Sasa hii ni hatua moja muhimu. Sasa tunachokifanya hapa ambacho nilikuonesha picha ya box au dawa ya 4A9. Picha ya box au dawa ya 4A9. Ni kazi kubwa inayofanywa na ile dawa ni dawa ambayo imetokana na miti ambayo iko hapa Tanzania. Ni kazi ngumu sana kuitengeneza, lakini ukifanikiwa kuitengeneza mafanikio haya yanapatikana. Na tuwe wa kweli tu, tuwe wa kweli. Kuna mtu mmoja kwenye grupu fulani alicomment kusema hivi haviaminiki. Lakini unapotaka kwenda hospitali, aidha ukiwa mjamzito au unataka kucheki afya, lazima utapimwa na hichi kipimo. Na hichi kipimo sio cha Tanzania, hichi ni kipimo cha nje ya Tanzania. Tanzania vipimo vyetu ni